Beki wa klabu ya Juventus Matthijs de Ligt bana ameshangaza wengi, lakini pia mashabiki wa klabu ya Juventus kwa sababu ni mshikaji ambaye kuna vitu anazingatia sana, lakini kuna vitu vingine hazingatii kabisa. Sasa ametusanua, na hiyo ni ripoti ambayo imeripotiwa kutoka goal.com kwamba tunafahamu kuna baadhi ya wanamichezo na wanasoka wakubwa duniani huwa wanazingatia sana masuala ya fashion na nini. Cristiano Ronaldo pia tunamuangalia pia kwenye jicho jingine la kwenye uvaaji na nini. Yaani ukiangalia zile kodi ambazo ana switch, unasema kweli huyu ni Cristiano Ronaldo, huyu ni superstar, lakini pia ni muonekano wake unaashiria vitu vingine tofauti. Hata makampuni ya mavazi yanampa deals tofauti tofauti. Sasa Matthijs de Ligt sio mshikaji ambaye ameonekana ni mwenye kuzingatia sana kwenye masuala ya mavazi, na ametusanua kwamba kuna wakati washikaji zake kutokea Juventus huwa wanamcheka sana kwa sababu sio mtu ambaye anapenda sana masuala ya fashion na nini, na amezungumza kwamba wachezaji wenzangu wa klabu ya Juve kina Paulo Dybala, kina Cristiano Ronaldo, Cuadrado, Weston McKennie, kina Bernardeschi, Federico Chiesa wanakuwa wanamcheka sana kwa sababu sio mtu ambaye anavaa zile nguo ambazo wale wabunifu wanawaambia bwana ukivaa hivi utapendeza. Sasa yeye sio mshikaji ambaye anafuatilia sana hayo mambo ya kwamba sijui mbunifu kamvalisha hivi na nini. Yeye atakachovaa akiona kimempendeza basi anaendelea na maisha yake. Focus yake kubwa sana ipo kwenye football. Sasa ametusanua na kusema kwamba wachezaji wenzie huwa wanamcheka sana kwa sababu sio mtu ambaye anazingatia fashion na nini. Yeye akivaa amevaa tuondoke. Anafocus sana kwenye football na ni raia wa Uholanzi ambaye ana miaka tu 21, lakini amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na kiwango chake, na alisajiliwa kutokea klabu ya Ajax Amsterdam na kumwaga wino Juventus. Kama ulikuwa ufahamu, basi nimekusanua kupitia SamMisago Sports. Wenzake wanakuwa wanamcheka sana kwa sababu sio mtu ambaye anapendeza na anazingatia masuala ya fashion. Una comment gani pia kwenye hili? Mimi naitwa Idmula, see ya.